Naitwa Luckness Mokiwa. Mimi ni producer wa movie ya Kashinde ambayo tumeishutia mkoa wa Pwani na tutaenda kuizindulia mkoa wa Pwani. Cha kwanza namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii ya leo. Pia niwashukuru waandishi wa habari kwa kukubali kuitikia wito wetu kufika mahali hapa. Tatu, movie hii tunaenda kuizindulia mkoa wa Pwani pale Filbert Bayi. Kila kitu kimeshaenda kuwa sawa. Tunamshukuru Mungu mpaka kufika hapa tulipo. Tumefanya vitu vingi sana kwa ajili ya uzinduzi huo. Na uzinduzi huu utaenda kufanyika tarehe 6 mwezi wa 4. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai.
Amin.
4, nadhani itakuwa ya 4 hiyo. Ningependa kuwashukuru watu mbalimbali ambao walikuwa pamoja na sisi katika kufanikisha jambo hilo. Ni watu wengi, lakini hatuwezi kuwa mention hapa leo. Tutakuja kuwa mention siku hiyo ya uzinduzi. Na wakaribisha pia hata nyinyi waandishi wa habari siku hiyo, tushirikiane wote kwa pamoja ili tufanye jambo hilo kubwa litakaloenda kutokea katika mkoa wa Pwani. Asanteni. Kashinde ni movie ambayo inawahusu wakina mama, wakina dada ambao yani inachukulia wanawake wasichague kazi, kazi yoyote wanaweza wakafanya. Kwa hiyo katika Kashinde, movie hiyo ya Kashinde kuna vitu vingi ambavyo vinawahusu wakina mama, wakina dada, wasichague kazi, kazi yoyote ambayo wanafanya wanaume hata wanawake wanaweza wakafanya.
Ni Salim Ahmed, jina la kutafutia riziki Gabo Zigamba, na kwenye movie ya Kashinde nimeshiriki kama ndo main character mwenyewe, ndo dereva wa gari ambalo konda yangu alikuwa Lucky hapa, lakini kwa kushoto ukitizama unakuta ndo kondakta wangu, lakini kulia ndo bosi wangu mwenye gari. Kwa hiyo Pacho alikuwa bosi, mimi ndo nilikuwa namna gani. Kwa hiyo changamoto zile za upatikanaji wa kipato na namna ya kuweza kuoanisha lugha sahihi kwa bosi, ilibidi niwe nimpata konda sahihi. Kwa hiyo konda nilivyompata mwanamke, kitu ambacho hakijazoeleka kwa uharaka, kwa sababu ukitizama Kenya wana matatu wao wanakuwa wanaume wakusanyaji pesa wengi ni wanaume. South Africa wanaita taxi pia ni wanaume wakusanyaji pesa sana. Tanzania pia. Kwa hiyo wanawake imekuwa aghalabu sana. Kwa hiyo na sisi tukaamua kuicheza sura hiyo, ingawaje kwamba sinema ya design hii hata marehemu King Majuto ashawahi kuifanya, ilikuwa inaitwa Daladala, lakini haifanani kabisa na sinema hii ya Kashinde. Ni sinema tofauti kabisa, hata ukitizama jina lenyewe ni jina la huyo mwanamke Kashinde mwenyewe, kwenda kuwa inspire watoto wa kike, isifikie tu hatua kajiona alivyokuwa yeye mzuri, basi anaweza akafikiri yeye uzuri wake unaweza ukarudisha pesa bila kuweza kuwajibika kwa namna moja au nyingine. Kwa amejaribu kutunza heshima mtoto wa kike namna gani anaweza akawa strong na akarudisha heshima katika jamii pia. Yeah.
Mi naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Kwenye jina langu Pacho Mwamba Tajiri, sio AKA, ndio jina langu. Kwenye movie nimecheza kama bosi wake Gabo, ni na biashara za madaladala. Nilikuwa na changamoto kupata mwanamke wa kuoa kwa mantiki ya wasichana wengi siku hizi ni waongo waongo, wana Instagram sana kwenye maisha yao. Instagram iko sana kwenye maisha yao. Nilikuwa natafuta mwanamke halisia. Sasa niligundua kwamba na hela, lakini utunzaji wa hela yangu utakuwa mgumu, au upatikanaji wa hela. Kila tulikuwa nafanya kazi na huyu na makondakta wengine, nilikuwa sioni hela. Na masuala ya makondakta nilikuwa sijui nani kondakta. Lakini ghafla nikaona mapato yakabadilika. Mimi nikataka kujua haya mapato yangu yamebadilika vipi, mpaka nikawa napata hela zaidi tofauti na zamani. Nikaamua kwanza kufuatilia. Huyu pia alikuwa hajui kama mimi ndio mwenye mali. Kuna wakati kwenye daladala nilipanda na nilichenjia lugha fulani hivi ya kibabe babe, nikamfuatilia, hatimaye akawa mke wangu. Ni movie nzuri, japo producer anasema kidogo nilimsumbua kwa sababu ulikuwa unatoka kwenye show Unaambia location saa 3 asubuhi. Sasa naambia nawasha gari hapa hadi Kiba. Na Kiba sio mjini. Unaacha barabara kuu unaingia hivi kama kilomita 10. Ilikuwa pia ni shughuli. Lakini tunamshukuru Mungu tulifanya vizuri. Na yeye namshukuru hakunisumbua pia. Tulichoelewana ndio tulichopeana. Kwa sababu maproducer wengi sini ni 20, anakuambia ni sini 17. Unafika pale siku ya siku mnashikana mashati. Ndio maana hata hii press conference unaona nimeambiwa saa 3 saa 4 njoo, nimekuja kwa sababu hakunisumbua. Na kuna kitu nimesikia mtu mmoja anasema sura zilizozoeleka, kwamba wanatumia sura zilizozoeleka. Lakini mimi nikiangalia movie za Nigeria mpaka leo kina Ini Edo nawaona, nafikiri kilichozoeleka hapa ni utendaji tu kazi. Sababu kuna wasanii wengine ambao mimi kwa mfano nilikuta kwenye hii industry siwaoni tena. Ukiuliza wanaambia usumbufu. Saa 3 mtu anakuja saa 7. Hiyo pia ina cost. Ukiona Gabo anakuwepo, Pacho anakuwepo, sababu sisi tunajaribu kuheshimu. Tunaburudisha watu sisi tukiwa kazini. Ndio maana labda umetuona. Kifupi kama alivyosema producer, Kashinde ni movie nzuri. Tutaomba watu waisubirie kwa hamu waiangalie, na nampongeza kwa uthubutu, maana si Tunduru, sijui wapi, sijui wapi. Tayari Kilindi. Mimi nasikia tu Kilindi sipajui, Handeni napajua, Tunduru napajua, lakini uthubutu ule anastahili pongezi.
Flora Mvungi, na Luckness ni kazi ya pili kufanya naye. Nishafanya naye kazi nyingine ya kwanza. Ni bosi mzuri, bosi mzuri, nikisema bosi mzuri nadhani naeleweka. Yaani akikwambia una sini 20 ujue kabisa yani wewe sahau swala la kodi kwa mwaka huo. Analipa vizuri na sio msumbufu. Na pia mazingira ya kambini, unajua kuna movie zingine unakaa kambini unakuwa hauko comfortable. Comfortable kwa maana ya kwamba kilichoandaliwa ndicho utakachokipata. Yaani ndicho utakiwa kukitumia, lakini kwa Luckness iko tofauti kidogo. Kama huwezi kula chakula fulani basi yuko radhi yeye kama yeye, hata kama iko nje ya budget, akufanikishie hilo na liwezekani. Si kweli?
Yes.
Okay, sasa katika hii movie mimi nimecheza sini 22 kama sikosei. Lakini ni movie ambayo nimecheza tofauti na yeye kwa sababu yeye aliamua kuchukua hiyo kazi ya ukonda, lakini mimi na wenzangu tulikuwa wasichana fulani ambao hatutaki kazi ngumu, yani tunataka maisha fulani marahisi. Kwa hiyo wengine tukawa tunajiuza, wengine yani hivyo maisha fulani ya kudanga mjini yale. Kwa hiyo tukawa tunamshangaa sana Lucky, tukawa tunamcheka, tunamzomea, yani tulikuwa very against her kwa kweli. Lakini mwisho wa siku tukaona athari zake na jinsi gani ambavyo tulikuja kupata na matatizo makubwa, na yeye ndo alikuwa mmoja wapo kati ya watu walikuwa wanatushauri kila siku. Kwa hiyo ni movie fulani ambayo inafundisha zaidi hasa kwa
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop, karibu upendeze.